Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi, deka mimi ni wako mwenyewe.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji popote ambapo unapotutazama, karibu sana kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili inapofika saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kama ilivyo desturi na ada, huwa tunapata fursa kwenye kipindi hiki kuwa na waghani na watunzi wa tungo na tenzi mbalimbali hapa studio kwa ajili ya kuweza kupata elimu na mawaidha mbalimbali kupitia tungo. Leo katika studio zetu za Al Fatah TV Online tunaye Fatma Ali Makame kutokea kule Uweleni Kisiwani Pemba. Na kupitia kipindi hiki leo tutakuwa tuna shairi la Akhiri Zamani, Akhiri Zama ambalo limetungwa na Baba Sara kutokea kule Kisiwani Pemba, lakini yanayokupata jua yana mwisho wake. Pia shairi hili linatungwa na Kamzore, lakini pia tutakuja kuhitimisha na shairi ambalo linaitwa Biashara, shairi ambalo limetungwa na Baba Sara kutoka kule Kisiwani Pemba. Vipi hali Fatma?
Nzuri.
Mzima wa afya?
Mzima.
Haya basi nikupatie fursa moja kwa moja kwenye kipindi kwenda kwenye shairi la kwanza, Akhiri Zama.
Leo naja hadharani, mchana pepe peupe, akili tele kichwani, musinidhani mapepe. Duniani mtihani, ni chafu ya nuka tope, wanadamu na wanyama, kwa zama hizi tusawa. Sio kama natukana, bali moyo waniuma, utofauti hatuna, wanadamu na wanyama. Mambo yanofanyikana, aibu hata kusema, wanadamu na wanyama, kwa zama hizi tusawa. Ukichunguza kwa kina, sisi twawazidi wao, kuna tabia hawana katika maisha yao. Hukuti wameoana, madume wao kwa wao, wanadamu na wanyama, kwa zama hizi tusawa. Viumbe wa maajabu, tunajitia pumbazo, imetutoka aibu, twajifanya hamnazo. Mzee ipi sababu kubaka wajukuzo, wanadamu na wanyama, kwa zama hizi tusawa. Mungu twamkasirisha, matendo ya Firauni, wana wawadhalilisha, wandugu na majirani. Njia tumebadilisha, tunapita ya uani, wanadamu na wanyama, kwa zama hizi tusawa. Wao sisi sisi wao, sana twashabihiana, twatembea bila nguo kama tuvozalikana. Tumepigwa na pumbao, lini tutazindukana? Wanadamu na wanyama, kwa zama hizi tusawa. Ovyo tunakashifika, si mama baba si kaka, Sote tunafedheheka, utu umetuondoka, tumekuwa kama paka, hadharani tunabaka. Wanadamu na wanyama, kwa zama hizi tusawa. Yafaa tujitazame, tuvute na tafakuri. Mume kumuoa mume, hili kweli ni fahari, au maneno kinyume, mwari kwenda na kigori. Wanadamu na wanyama, kwa zama hizi tusawa.
Ya salamu, ya salamu, ya salamu. Kwa kweli Baba Sara ni mtunzi ambaye kwa kweli anaishi katika tunzi zake akiangalia jamii na kuweza kuzungumza. Mungu akupe kheri sana kwa utunzi mzuri, na kwa kweli ni utunzi ambao unahitaji tafakuri hasa kwa ulimwengu wa leo, hata wala sio matusi, maana hata Mwenyezi Mungu pia amesema ulaika kal an'am bal hum adhallu. Wako wanadamu wanamithilishwa na wanyama, lakini wanyama wana afadhali kuliko wanadamu. Na kama Baba Sara alivyosema, matendo ambayo mwanadamu anayafanya mnyama hayafanyi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe salama katika mji yetu na tutengenezee vizazi vyetu.
Amen.
Tunakushukuru sana Baba Sara kwa nasaha muhimu sana, na hasa kwa wakati huu. Mungu akupe baraka na ajalie hayo ambayo umetukumbusha, basi tuyaishi na tuweze tuyaache au makatazo ambayo umetukumbusha. Tunakwenda kwenye shairi linasema, yanayokupata jua yana mwisho wake.
Ndivyo alivyo viumbe, ni shida kufurahisha, hawawezi kupa kombe hata ukiwapaisha. Wajualo ni vijembe na sana kugombanisha. Ndivyo walivyo viumbe, ni shida kufurahisha. Mimi nilifanya wema, wakanilipa machungu, ikawa kutwa nasema hadi nikahama pangu, na sikupata salama, mwishowe niweka pingu. Mimi nilifanya wema, wakanilipa machungu. Nilipobaki nyumbani, wenambia ni jeuri. Nilipokwenda njiani, wenambia ni kiburi. Ikawaje masioni, hakana tafakari. Nilipobaki nyumbani, wenambia ni jeuri. Kiumbe hapana shaka, yeye ni ngozi ya goti. Pahala pa kumuweka mwenzangu mimi sipati. Asubuhi ni mkeka na jioni awakuti. Kiumbe hapana shaka, yeye ni ngozi ya goti. Mfanyie kila wema, atakufanya mjinga. Kwa watu atakusema na ubaya akipanga. Akidai ni dhuluma, ifahamu hii kinga. Mfanyie kila wema, atakufanya mjinga. Mwanadamu ni mzito kama mashine ya gari, na daima ni mtoto hawezi kutafakari. Ni sawa na kiroboto sana kimtafakari. Mwanadamu ni mzito kama mashine ya gari. Haya yanayokusibu yaliwakuta mitume, kwao alipata tabu na ikabidi wahame. Viumbe ni kama dubu au la ardhi kame. Haya yanayokusibu yaliwakuta mitume.
Wao papo katikati, si ndege wala si popo, si wanungwi si kidoti, na hata kwetu kipapo. Nyoyo zao kama nyati, hawakumbuki walipo. Wao papo katikati, si ndege wala si popo.
Tayib, ya salam. Kwa kweli pia tumeweza kupata faida nyingine mtazamaji, kwa kuwa pia muda unatuacha, hatutakuwa na uchambuzi, bali moja kwa moja sasa tupate nafasi ya kurudi kisiwani Pemba kwa ajili ya kwenda kumsikiliza tena shairi hili ambalo linatungwa na Baba Sara liitwalo Biashara.
Shairi naliandika kwa wafanya biashara, mambo yanayofanyika imenishinda subira, imezidi pata shika, hakuna kilicho bora. Zipunguzeni hada, uongo, ghiba na ghushi.
Naam.
Hakusemeki dukani, zimetapaka ghushi. Zimewatoka imani, wanachokijua keshi. Ukipungukiwa peni, sindano hawakopeshi. Zipunguzeni ghada, uongo, ghiba na ghushi. Ikifika Ramadhani watu zidishia visa, hakufiki sokoni ni mara tatu ya pesa. Bidhaa ya alfeni yauzwa 9,000. Zipunguzeni ghada, uongo, ghiba na ghushi. Nashindwa hata kusema pale samaki alipo, mchuzi kimtizama avimaliza viapo. Apa wallahi thuma asingizia upepo. Zipunguzeni ghada, uongo, ghiba na ghushi. Zipunguzeni ghada, uongo, ghiba na ghushi. Tuuzieni bidhaa ambazo ziko freshi, tuliepuke balaa la maradhi hatarishi. Zipunguzeni balaa, uongo, ghiba na ghushi. Madereva na makonda, taireni taireni, panda bihalo panda, nafasi imo garini. Wafika unakokwenda, pakukaa hupaoni. Zipunguzeni ghada, uongo, ghiba na ghushi. Vituko kwenye maziwa, huko utaona mengi, kama waliopagawa kuzitafuta shilingi. Yanavochakachuliwa, kibakiacho ni rangi. Zipunguzeni ghada, uongo, ghiba na ghushi.
Kweli maisha magumu, lakini ni kwetu sote. Wekeni ubinadamu mbele kuliko chochote. Muache kutudhulumu, shida ni za kwetu sote. Zipunguzeni hada, uongo, ghiba na ghushi.
Naam, naam, asante sana. Kwa kweli Baba Sara utunzi wake siku zote ulikuwa ni utunzi ambao anazungumzia mambo ya kijamii.
Nalenga jamii.
Jamii kwa kweli tunakushukuru sana Baba Sara, na kwa kweli tumeweza kufaidika juu ya shairi hili. Uliposema biashara nikawa najiuliza kunako nini, kuna nini, lakini nimeipenda hii ya wauza samaki. Siku moja nimeenda kununua samaki bwana, jamaa akaniambia wallahi mzima mzima mzima, yani anamaanisha kwamba ametoka baharini sasa hivi. Kiasi cha dakika 10 kutoka sokoni mpaka nyumbani anachemshwa, samaki ameshaoza. Lakini ataapa bwana, wallahi nakwambia rudi baharini sasa hivi mzima huyu, sasa mzima ushafahamu.
Yeah. Kabisa.
Kwa kweli hizi ni nasaha zimezungumzia mambo ya biashara. Kwa kweli kila mtu anatakiwa, na wapima mizani pia nao wapime mizani kwa uadilifu, kwa sababu kwenye biashara nako mtihani ni upimaji wa mizani.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru sana, na mimi nikushukuru pia kwa uwepo wako. Mungu akubariki sana.
Amina kwa sote.
Amina. Kwa niwashukuru pia watunzi wetu Kamzore na Baba Sara. Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini tukushukuru wewe mtazamaji ambaye unachukua muda kutuangalia kupitia Al Fatah TV Online. Tukushukuru sana, na kama utakuwa unamhitajia mughani wetu Fatma Ali Makame, basi unaweza kumpigia simu kwa ajili ya kupata huduma hii. Nasisitiza huduma hizi sio bure, ni sehemu pia kuweza kumwezesha pia naye akaweza pata mahitaji yake, na kazi inahitaji utulivu. Unampa utulivu, anakuja na kufanyia kazi yako kwa utulivu. Unaweza kuwasiliana naye kupitia 0772 24 27 53. Anapatikana Kisiwani Pemba, lakini ukiweza kumtunza vizuri basi anaweza akaja hata Unguja na kwingineko akakutengenezea shughuli yako na ikawa furaha kwelikweli. Hatuna la ziada, tukushukuru sana na usikose kuwa nasi tena wiki ijayo itapofika saa 11 kamili za jioni. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, Moghani alikuwa ni Fatma binti Makame.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.